Katika jina la Yesu, salimika mahali popote ulipo, mahali popote ambapo unatufuata. Jehova Mungu akubariki sana. Asante kwa sababu ya upendo, asante kwa sababu ya rehema, asante kwa sababu ya bidii ambazo tuko nazo leo, ili Bwana aweze kutunenea katika jina la Yesu. Mungu wa uzima akubariki sana. Nashukuru Bwana kwa sababu ya wewe ambaye umenifuata kuanzia siku ya Jumatano wakati tulipoanza mkutano huu wetu wa huisho, na tukasema ya kwamba tunataka kuongea kuhusu exposing the curse of the village, kutambua na kuweka wazi ama kuchambua laana ambayo inatokana kwenye kijiji, the village. Bila kupoteza wakati na bila kurudi nyuma sana, maana jana tulirudi nyuma tukarudia foundation ambayo tulikuwa tumeweka, na kwa sababu leo ninaona kuna mambo kadhaa tutafanya, kwa sababu leo ndio tunataka tumalizie mkutano huu wetu, na ninataka kuamini ya kwamba tunamalizia pamoja na wewe na tunamalizia kwa nguvu sana katika jina la Yesu. Leo nataka niongee mambo kadhaa kwa sababu leo kuna maombi ambayo tutafanya leo. Leo niko na prayer points kama 20 ambazo ningetaka tuombe kwa sababu ya maisha yetu. Na kitu moja ningetaka nikuambie ni ya kwamba, ama ninataka kuweka pointi mbili wazi leo. Nataka kusema ya kwamba the devil you cannot locate, you cannot dislodge. Ya kwamba pepo ambayo haujaitambua hauwezi kuiondoa, hauwezi kuiharibu. The devil that you cannot locate, you cannot dislodge. Na kwa hivyo leo ningeomba na ningetaka wewe ambaye unasikia pamoja nami, unayetembea pamoja nami, ningetaka uelewe jambo hilo ya kwamba lazima kwanza tutambue pepo ambayo inatusumbua, na tukitambua hii pepo, we are going to be able to dislodge. Itakuwa rahisi sana kuiharibu na kuiangusha kwa sababu already tumeitambua. Kwa hivyo leo ningetaka hata tunapoendelea that Mungu akusaidie kurudi nyuma, uangalie, ufanye utafiti, hata sio leo tu, hata kutoka hapa kuanzia leo, ninaomba ya kwamba Mungu akusaidie sana uweze kutambua ile pepo ambayo inakusumbua, so that unaweza kui overthrow ama kuidislodge, itakuwa kazi za rahisi. Na leo ningetaka uelewe hivyo. Jambo la pili ningetaka nikwambie ni ya kwamba it is always good to take to carry out a physical and spiritual research on your life and background. It is important for you to carry out a physical, a spiritual research of your life and your background. Hii inatuambia ya kwamba ni vizuri tuangalie, ni vizuri tufanye utafiti kuhusu maisha yetu ya kiroho na maisha yetu ya ukawaida. Ni vizuri tuangalie misingi ya maisha haya, na tukifanya utafiti na tujue kiini na tujue the foundation where we are building ourselves on, itakuwa ni rahisi kuweza kuendelea katika maisha. Kwa hivyo nimesema mambo haya mawili ili tunapoendelea uweze kuwa unafanya mambo haya, na ninajua Mungu atatubariki. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa sababu ya leo Bwana, umetuleta katika madhabahu haya matakatifu Mungu, kwa sababu kuna jambo ambalo unataka kutufundisha. Tunaomba ukafungue masikio yetu ya ndani, tunaomba ukafungue macho yetu ya kiroho, that we may be able to understand, that we may be able to see, that we may be able to perceive what is in you, O Jehovah, ya kwamba ili maisha yetu yaweze kuendelea kuwa mazuri na yaweze kupandishwa kutoka mahali ambapo tuko. Katika jina la Yesu tunaomba mwanzo mwema na mwisho mwema. Bariki mtazamaji wetu ambaye anatutazama, bariki yeye ambaye anatusikiliza, na ninaamini ya kwamba katika kila jambo neema na nguvu zako Bwana zitakuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye mwamba na mkombozi wetu tumeomba na kuamini, tuseme amen. Asanti. Wacha tuanze mahali ambapo tulimalizia jana, na tunapoanza mahali ambapo tulimalizia, ningetaka kusema hivi: tuliomba na tulisoma ya Kwamba Ibrahimu akaambiwa na Mungu atoke kutoka kwa watu wao, atoke kutoka kwa jamii zao, na atoke kutoka kwa nini? Atoke kutoka kwa kijiji chao ama mahali ambapo alikuwa naishi. Na tunaona ya kwamba wewe ambaye ni msomaji mzuri wa Biblia utapata ya kwamba Mungu katika neema yake na katika nguvu zake akampanua Ibrahimu mpaka akambadilisha jina, badala ya kumuita Ibramu akamuita Ibrahimu, maana yake ni baba wa mataifa. Lakini ningetaka nikurudishe nyuma kidogo uelewe ya kwamba baba ya Ibrahimu ambaye alikuwa anaitwa Tera alikuwa na kazi ya kuuza miungu ama the idols. Hiyo ndiyo ilikuwa occupation yake. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba kama baba yake Ibrahimu alikuwa na kazi ya kuuza miungu ambayo ilikuwa ni ya mfano, kumbuka ya kwamba Mungu alimwambia Musa katika kitabu cha Kutoka ya kwamba I am a jealous God and I do not share my glory with any other person. Na akaendelea kumwambia kwamba usijitengenezee miungu mingine uiabudu. Na kwa hivyo kama baba yake Ibrahimu alikuwa anatengeneza hiyo miungu na kuiuza, inamaanisha ya kwamba hiyo jamii ilikuwa inaishi katika maisha ya hasira na ghadhabu za Bwana, na kwa uhakika ilikuwa inaishi katika laana. Na ni vizuri kwa sababu wasomi wanasema ya kwamba chochote ambacho baba ya Ibrahimu Tera alianzisha hakumalizia. Jambo la pili, ni vizuri uelewe ya kwamba Ibrahimu alikuwa na ndugu wawili. Ndugu mmoja alikuwa anaitwa Haran na huyo mwingine alikuwa anaitwa Nahor. Na wasomi wanasema ya kwamba Haran alikufa kabla ya miaka yake. Inamaanisha ya kwamba alikufa kabla hajatimiza utu uzima wake, hakutimiza matarajio ya moyo wake, alikufa katika umri wa chini. Inamaanisha ya kwamba laana ambayo ilikuwa katika mji wao haingemruhusu aishi maisha yake kwa ukamilifu kwa sababu ya laana hiyo. Jambo la tatu ningetaka nikwambie ya kwamba naye ndugu huyo mwingine alikuwa anaitwa Nahor. Wasomi wanasema ya kwamba aliishi maisha ambayo haikuwa na maana yoyote. He lived a life without relevance. Ni kwa nini aliishi maisha haya? Na kama unakumbuka jana tulisema kati ya ishara, one of the signs, one of the symptoms kuonyesha ya kwamba unaishi katika kijiji ambacho kiko na laana ni kuishi maisha ambayo haina faida. Na tukaomba na tukasema ya kwamba tunakataa ku live aimless life, tunakataa kuishi maisha ambayo haina faida. Haya ni mambo ambayo ningetaka uelewe hata tunapoendelea. Na ningetaka nikwambie jambo lingine ni ya kwamba when we live a short life, wakati tunaona ya kwamba watu wanakufa kabla hawajafikisha miaka yao, watu wanakufa wakiwa hawajaolewa na hawajaoa, wengine wanakufa kabla hawajapata destiny yao katika mikono yao. Hiyo ni ishara nyingine ambayo inatuonyesha ya kwamba tunaishi katika laana ya kijiji, aidha kwa sababu ya dhambi za mama zetu au ni kwa sababu ya laana za baba zetu. Na leo nataka tusome Biblia kidogo. Leo tutasoma maandiko kuliko siku zingine zote. Nataka tusome kitabu cha Joshua, kitabu cha Joshua sura ya 6, Joshua chapter 6 verse number 26. Huu mstari tuliusoma siku ingine, tuliusoma tulipokuwa tunaanza, lakini sasa nataka kuweka msingi hapa. Maandiko inasema ya kwamba mstari wa 26, naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Jeriko. Ataweka msingi wake wa Yeriko. Okay, sorry. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanaume aliye mdogo. Wacha tusimame kidogo hapo. Biblia inasema ya kwamba Joshua ameconquer the city of Jericho. Amedestroy the walls of Jericho by the power of God. Na wacha nikwambie ya kwamba it will only take the power of God for you to dislodge the devil or the demon that is after your life. The Bible says, Zechariah chapter 4, verse 6, it is not by power, not by might, but by the Holy Spirit of the living God. Na kwa hivyo leo maandiko inatuambia ya kwamba Joshua akauharibu mji wa Jericho. Alipoharibu mji wa Jericho, kuna mambo mawili inatokea pale. Akawakusanyisha wana wa Israeli, akawaapisha kiapo, a covenant. Kiapo ni masikilizano kati ya watu wawili. A covenant is an agreement between two people. Na kwa hivyo Joshua and the Israelites wakaapa kiapo. Nataka nikwambie ya kwamba laana zingine ni it is as a result of a covenant that was made. Na kwa hivyo ni vizuri tulisema ya kwamba tulipoanza tukasema the devil you cannot locate, you cannot dislodge. Na kwa hivyo covenant hii iliwekwa na Joshua, na kama hii covenant ingevunjwa, ingehitaji mtu aelewe misingi na sababu ya this covenant. Na jambo lingine tulisema ni ya kwamba itabidi tufanye, we carry out a physical and a spiritual research of our life and our background, kwa sababu tukifanya research tutaelewa mahali tutaanza vita, lakini kama hatutafanya research hatutaelewa mahali tutaanza vita, na tutajikuta ya kwamba tunapigana vita kama Paulo alisema siku moja, haturushi ngumi hewani kama watu ambao wanapiga upepo, meaning that we know our target, we know our enemy. Na kwa hivyo when we do a research of our life and of our background, it will be easier to fight this battle and expose the curse of our village. Kwa hivyo maandiko inasema Joshua akawaapisha kiapo. Namba 2, katika kiapo akawachilia laana, akasema namna gani? Because every time there is a covenant, there are two things that happens. Number one, it can be a curse. Number two, it can be a blessing. Kwa hivyo a covenant is two way. It can either bring a blessing or it can either bring a curse. How I pray today in the name of Jesus that if there is any covenant ambayo imefanywa katika maisha yako, katika maisha ya watoto wako, let it bring a blessing and not a curse in the name of Jesus. Maandiko inasema akaweka kiapo na akawachilia laana hii, akasema sasa kwa sababu tumeangusha mji huu wa Jericho, sikieni sasa, kama kuna mtu atakayekuja kuinua mji huu na kuujenga tena, kitu ambacho kitafanyika, atakapochimba msingi wa huu mji, mtoto wake ama mzaliwa wa kwanza atakufa. That was a curse released into that city. Namba 2 akasema, na akiendelea kujenga, wakati atakapomaliza atainua malango ya mji huo na mzaliwa wake wa mwisho. Yaani inamaanisha ya kwamba mzaliwa wake, the firstborn. How I pray for the firstborns in this curse, Ya kwamba kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, ni vizuri uangalie sana vile maisha yako hivyo, uelewe kama unaendelea katika laana ama unaendelea katika baraka. Akasema ya kwamba na akimalizia mzaliwa wake wa mwisho atamalizika ama atakufa. In the name of Jesus. Mungu Baba atusaidie sana. Let's go. Hebu tuende tusome First Kings. Ah, Rabashika. Thank you, Jesus. Ah, First Kings. First Kings chapter 16. Wafalme wa Kwanza, kama unanisikiliza andika hapo chini, tunasoma First Kings now. First Kings chapter 16 verse number 34. Tuko wapi sasa? Joshua is dead. Joshua has died. Because Joshua died in the book of Joshua. Maana alipokufa there was no king to rule over Israel. Na hapo ndio tunaona nini? Tunaona ya kwamba waamuzi wanaingilia. Sasa Joshua amekufa na amekufa kama ameshika password ya mji wa Jericho. Amekufa kama yeye ndiye ako na pin number ya baraka za mji huo. Now Biblia inasema ya kwamba chapter 16 verse number 34, maandiko inasema katika siku zake nani? Mfalme Ahab, Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawa sawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Mungu atusaidie sana. Sasa tumesema ya kwamba Joshua has died. Amekufa kama amerelease curse over the city of Jericho, because the city of Jericho was the first hindrance to the promised land. Now, Biblia inasema baada ya miaka mingi mfalme ambaye alikuwa anaitwa Ahab akainuka kutawala Israeli. Alipoingia kutawala Israeli, maandiko inasema ya kwamba, maana tutaenda tusome kitabu cha Wafalme wa Pili, maandiko inasema ya kwamba alipoanza kutawala, kuna huyu kiongozi mmoja ambaye maandiko inasema anaitwa Hieli Mbetheli, akaona ni vizuri bila kuangalia misingi ya mji huo, bila kufanya research of the background and the foundation of the city. The Bible says akaamua atajenga mji wa Jericho. Biblia imetuambia ya kwamba alipoweka misingi ya mji huo wa Yeriko, mzaliwa wake wa kwanza ambaye maandiko imetuambia alikuwa anaitwa Abiramu akafa. He died. Akafa. Hata alipokufa hakujiuliza ni nini kimefanya mzaliwa wake wa kwanza afe, akasema ni bahati mbaya. Leo ningetaka nikuambie hakuna kitu kama bahati mbaya, hakuna kitu kama bad luck. What is there is the curse under operation. Na leo ningeomba katika jina la Yesu, katika maisha yako kusikuwe na bahati mbaya. Wewe tembea na baraka na neema za Bwana. Nothing like bad luck. I cancel that in Jesus name. Maandiko inasema ya kwamba kwa sababu hakujiuliza, akaendelea kujenga, akajenga mji wa Jericho akamaliza. Alipomaliza, maandiko inasema ya kwamba alipoinua malango ya mji huo, mtoto wake wa mwisho akafa. Mtoto wake alikuwa anaitwa nani huyu wa mwisho? Maandiko inasema alikuwa anaitwa Segubu.
Akafa. The son died. Why? Because there was a curse that was on the city of Jericho. Na huyu mtu alipokuja hakufanya upelelezi ajue ni nini kilikuwa misingi ya mji huu. I want to give you free advice today. Every time you go into a city, tell God to give you the picture of that city. Ambia Mungu akupatie picha ya mji huo. Kila wakati unapoenda kuweka biashara katika building fulani, ambia Mungu akupatie picha ya hiyo building. Akupatie ili usiweke biashara, lakini ujue ni mapepo kiasi gani utakuwa unapigana nayo. Ukiona mapepo ya hiyo building hauiwezi, tafadhali hama, utumie nguvu zako mahali pengine. Ukiingia katika nyumba, wale watu ambao tunakodi nyumba, nyumba ni za kukondesha. Unapoingia pale, ambia Mungu akupatie picha ya hiyo nyumba. I still go deeper. Unapoenda kuajiriwa kazi katika kampuni fulani, katika mahali fulani, ambia Mungu akupatie picha ya hiyo kampuni ili ujue ni mapepo kiasi gani utakuwa unapigana nayo. Otherwise, usipoelewa, laana ya hiyo mji na hiyo mtaa itaanza kukuandama. Utakuta mambo ikifanyika unasema ni bahati mbaya, mambo inakufuata unasema ni bahati mbaya. Oh, Mungu akupatie picha. Na leo ninaomba katika jina la Yesu, elewa picha ya mahali ambapo unakaa, elewa picha ya watu ambao unatembea nao, elewa hata picha ya kanisa ambalo unaenda, ili Mungu anapokusaidia, you will be able to overcome every demon of that city katika jina la Yesu. Walk in power, walk in miracle, walk in victory in the name of Jesus. Glory to God in the highest. Nitaenda mbele kidogo. Leo nimesema ni siku ya kuomba. Tuende kitabu cha Wafalme wa Pili, Second Kings chapter number 2. Oh God, I bless your name. Sharababu zetarika. Mungu, tunakuheshimu kwa ubari huu. Jehova mwenye nguvu, mwenye uwezo na mwenye mamlaka, utukuzwe na uheshimiwe Bwana. Oh, Biblia inasema namna gani? Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19. Maandiko inasema hivi. I want to give you the solution. Free advice. Take this to the bank. Chapter 2 verse number 19. Biblia inasema ya kwamba watu wa mji wakamwendea Elisha. Angalia, wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri. Oh God. Kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Oh my God. Biblia inasema ya kwamba Elijah amechukuliwa na gari ya farasi katika upepo wa kisulisuli, ameenda. Elisha ambaye alikuwa mfuasi wake amerudi, ameingia katika Jericho, amevuka mto, ameingia Jericho. Na jua watu wa Jericho walikuwa wamemwambia, labda bwana wako amebebwa na roho, ameangushwa huko msituni, wacha tuende tukamtafute. Elisha akawaambia kuna haja. Wakasema we are going to go and look for him. Maandiko inasema ya kwamba
Walipoenda hawakumpata, wakarudi. Elisha akawaambia, si niliwakataza, niliwaambia msiende. Biblia inasema ya kwamba hivyo mambo ilivyokuwa inaendelea, wale watu wakajua hapa kuna mtu ambaye sio wa kawaida, nasi Roho wa Bwana yuko ndani yake. Wakaenda wakamwambia shida ya mji huo. Na tulisema ya kwamba wakati mwana wa mwisho wa huyu mzee ambaye alienda kujenga mji wa Jericho alipokufa, they still did not do a research of the foundation of that place. Wakaendelea kuishi, but laana sasa ikaanza kuingia katika mji. Hivyo ndivyo miji ingine inaendelea kuishi katika laana. Na leo ninaomba katika jina la Yesu, Mungu ainue mtu mmoja ambaye atapata ufunuo ya mahali ambapo atapata msaada. Maandiko inasema wakaenda kwa Elisha wakamwambia, mji tunaoishi ni mzuri sana, oh my God, kama vile wewe unavyoona, lakini kuna shida. Ng'ombe zetu, maji ya mji huu sio maji mazuri, maana ng'ombe zikinywa zinazaa mapooza, wake wetu wanazaa mapooza, nchi yetu inazaa mapooza. That was a problem as a result of a curse.
Unajua mapooza is being unproductive, unfertile. You are working. Tulisema jana namna gani? One of the signs ni ya kwamba you use money without knowing. Unatumia pesa na hujui umezitumia namna gani. That is a sign of a curse and it is being revealed in unproductiveness.
Elisha aliposikia hivyo akajua hapa lazima niinue madhabahu
ya Mungu aliye juu.
Akawaambia, nileteeni
chumvi katika bakuli ama katika chombo.
Salt is a preservative. Salt brings flavor. Chumvi inaleta nini? Wakati zamani tungetaka kuweka chakula kwa muda mrefu, ilikuwa inamwagiliwa
chumvi juu to preserve, especially meat. Especially meat. I salivated. Especially what? Meat. I need to eat meat. Ama hata kama sitakula nyama, nikunywe supu ya nyama.
Now, Biblia inasema ya kwamba chumvi, ama niseme jambo lingine, chumvi inaleta flavor. Flavor ni hamu, ni what is flavor? Flavor ni hiyo taste, inaleta taste. Na kwa hivyo Elisha akajua ya kwamba I need to bring flavor in this land.
Akaenda akamwaga nini? Sikia.
Akamwaga chumvi mahali chemichemi ya maji iko, at the source.
Alipomwaga akasema, nimesema hivi, kuanzia leo there will be no more unproductiveness. Ng'ombe zenyu hazitazaa mapooza tena. What Elisha did was to break the curse of the village. Let me deal with your mind a bit.
Kabla Joshua hajaangamiza
mji wa Jericho,
there were spies
waliotumwa waende wakapeleleze mji wa Jericho.
Walipoenda kupeleleza mji wa Jericho, a lady who was a prostitute akawa sensitive na akaelewa by revelation
ya kwamba these are not normal men who has come.
Ni nini Rahab alifanya? Alichukua wale wapelelezi akawaficha. Kwa njia nyingine alijua ya kwamba ili niweze kutoka katika laana ya mji huu lazima niwe na connection na watu wa Mungu
aliye juu sana.
The Bible says alipowaficha, wakati Joshua alipokuwa anaharibu mji, akawaambia, "Ingieni kwa yule mama kahaba mtoe." That is called breaking or separating you from the curse of the village. Akatolewa, mji ikamalizika.
Rahab
Hakumalizika. Ninaomba Mungu akupatie ufunuo, upate ufunuo huu ya kwamba you need to have a connection and a relationship
with the man of God, with the people ambao they have a relationship with God.
We do not know huyu kahaba alikuwa amejaribu kutoka ukahaba for how long, but she was known as a prostitute. Lakini kuna kitu alijua in the spiritual, I am living in a city under a curse. I need to separate myself from this curse.
Na mahali nitapata opportunity,
I will utilize the opportunity to the maximum. May God help you to recognize when opportunity knocks at your door.
Watu husema ya kwamba
Opportunity does not knock twice, it knocks once.
But I want to pray, if opportunity came in your life ikaknock na haukuelewa,
May God give you a second chance. Our God is a God of second chance.
Ili when the opportunity comes, you will use it to the maximum and separate yourself
from the curse of the village. Nataka tuombe. I want us to pray. In the name of Jesus. Shakarababozita. Oh God, I bless your name. God, I bless you, Jesus. Oh Jehovah, King of glory. Sharababozeta. Bwana, ninakushukuru siku ya leo. Ninakuabudu, ninakupa sifa. Mtakatifu wa watakatifu, Mungu mwenye enzi.
Kama vile Bwana ulivyoinua Elisha, Mungu akamaliza laana katika mji wa Jericho. May you raise someone in our generation. May you raise a man. May you raise a woman of you in our generation who is able to break the curse
of our village.
In the name of Jesus. Naomba hivi ya kwamba every dangerous wicked arrow from the village, oh, backfire in the name of Jesus. Kila mishale ya uovu kutoka kwa kijiji ambayo inarushwa kwetu ivunjike sasa katika jina la Yesu. Vunja hiyo mishale, vunja hiyo mishale katika jina la Yesu. Oh, taja hiyo mishale kwa majina: mishale ya aibu, mishale ya kuanguka, mishale ya kucheleweshwa, kila mishale ya uovu inayotoka kwa kijiji chetu tunaifunga, tunaivunja in Jesus name.
Oh, rababoze.